Leo mabenki yote yanalalamika kwamba yana ukwasi mkubwa sana, hakuna wakopaji. Kwa hiyo wananchi wenu wote wa wilaya za mkoa wa Tanga wanaambiwa hawakopesheki. Sasa mkisikia wananchi wa mkoa wa Tanga wanasema hawakopesheki, ni matusi kwenu nyinyi wakubwa wa wilaya, kwa sababu nyinyi ndio mnaweza kuwafanya wakopesheke kwa kuwapa dhamana zinazotambulika kwa benki. Dhamana zinazotambulika kwa benki ni nini? Hati ya kumiliki ardhi yake. Kwa nini hamwapimii ardhi zao ili waweze kukopesheka? Na mnajua mkiwapimia ardhi wilayani, mkiwamilikisha, mmoja mkimilikisha akienda benki atakopa, zile fedha zitarudi ndani ya wilaya, zitaongeza mzunguko, kwa sababu huyu mtu atafungua biashara, na huwezi kujua, pengine katika hiyo biashara na wewe utapata kodi yako halmashauri. Lakini unakaa miaka 5 hujaongeza dhamana hata 100. Maana benki inatambua dhamana ya msingi ni hati za kumiliki ardhi. Wewe mkurugenzi umekaa miaka 5 hujamilikisha kwa hati watu hata 100, halafu nalalamika mzunguko wa pesa haupo. Utazungusha pesa kutoka wapi? Kwa sababu pesa ziko benki, benki hawatoi. Mtu anayekwenda benki kukopa lazima awe na dhamana. Wewe ndio una jukumu la kuwawezesha wananchi wa wilaya kwa kuwapa dhamana ili waingie kwenye mfuko wa benki kuchukua zile pesa zirudi wilaya. Wakikopa wote wale zinarudi mtaani. Kwa hiyo wakurugenzi, lazima sasa, hakuna kisingizio, hakikisheni mnawatendea haki wananchi wenu kwa kuhakikisha ardhi zao zimepangwa, zimepimwa na mmewapa hati, ili hati zile ziongeze thamani ya ardhi yao, ziwawezeshe kupata dhamana kama dhamana ya kuweza kuongeza uchumi wa wilaya kwa kukopa fedha na kufanya shughuli nyingine. Lakini wale waliojenga kwenye maeneo ya mjini bila kuwa na hati, warasimisheni, muwape hati ili mkomboe ule umaskini. Maana yale majengo waliojenga pale Handeni mjini, Kilindi mjini pale, ile ni mitaji mufu. Yale majengo hata ukipiga picha yale magorofa moja moja, peleka picha benki, hawatambui. Lakini utakapomrasimisha na ukampa hati ya miaka 99, meneja wa benki amekuwa rafiki yako, kesho tu anampa mkopo. Kwa hiyo yako majengo mengi, wananchi wengi wamejenga ndani ya miji yenu katika viwanja ambavyo havijapangwa, havijapimwa na hawana vibali. Mjue wale wananchi, yale majengo hayawasaidii wao kiuchumi wala hawasaidii nyinyi. Sawa, wanalipa kodi ya jengo, lakini ile nyumba yake haiwezi kuwa dhamana.